Mbio zetu za mwaka huu zimekuwa za kipekee sana. Upekee huu pia unatokana na heshima kubwa ambayo tumeipata kwa Mheshimiwa Doto Biteko Mbunge, Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati, kukubali ombi letu la kujumuika na jeshi letu la kusambaza tabasamu siku hiyo ya tarehe 18 Agosti mwaka 2024.
Vijana na wachezaji wenzetu wetu wa Kitanzania wanapata experience ya kucheza michezo ya kimataifa, kwa sababu tangu miaka miwili iliyopita shindano hili sasa hivi limekuwa la kimataifa. Tunapata wageni kutoka Rwanda, tunapata wageni kutoka Burundi, tunataka kupata wageni kutoka Kenya na Malawi pia. Kwa hiyo kwa kweli la kwanza kabisa ni kwamba wachezaji wetu wa Kitanzania wanapata experience ya kucheza mashindano ya kimataifa.